Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billah min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi. Amma ba'd, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bado tunaongea kuhusu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam rahiman, ni mwenye huruma. Tuliangalia namna huruma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam imezunguka kila kitu. Wajaala sallallahu alaihi wasallam arifqa qimatan ghaliyatan min qiyami alislam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya thamani na tabia na nyendo ya huruma ni thamani ya ghali zaidi katika miongoni mwa tabia na desturi za Uislamu. Wa maanan jamilan, na ni katika maana nzuri zaidi, min maani rahma, katika maana ya huruma, fil baiti wal mujtama wal umma, kuanzia nyumbani, katika jamii na umma kwa jumla. Fakanat sunnatuhu kulluha rifqan binnas, sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa ni huruma kwa watu, wa rahmatan bihim. Waqad allama sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amefunza ummatahu arrifqa warahma, upole na huruma. Wadaa ila dhalik, na alilingania katika hayo. Wabashara sallallahu alaihi wasallam anna kulla qaribin minan nas rafiqun bihim, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule ambaye yuko karibu na watu ni yule ambaye rafiqun bihim, ni mpole na wao, mwenye huruma. Fa innahu qaribun min rahmatillah, yuko karibu na rehma ya Mwenyezi Mungu na huruma ya Mwenyezi Mungu. Baidun an adhabillah, yuko mbali na adhabu ya Mwenyezi Mungu, yule ambaye kila muda yeye ni ana huruma. Ama rahmatuhu bin nisa, nazungumzia sasa huruma yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wanawake. Leo hii kuna viumbe, kuna watu ambao hawana huruma na wanawake, wamefanya wanawake ni chombo cha kupigwa, cha kudharauliwa, cha kukejeliwa, cha kutukanwa, cha kuingiza kila aina ya maovu tunaelekezea wanawake. Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam huruma wake kwa wanawake. Fa innahu darsun yutaallam, hii ni darsa ambayo lazima mtu ajifunze. Wayudarras, na inafunzwa abada dahri fi madaris, katika shule, wa jamiati alalam, na katika vyuo vikuu vya dunia, katika universities zote zinatakikana kufundishwa tabia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliamiliana na wanawake vipi, huruma yake kwa wanawake. Fakana sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam altafu nnasi, alikuwa ni mwenye huruma sana kati ya watu, wa akramahum, na mkarimu sana, wa abarrahum, na mbora zaidi, mwenye kutenda wema zaidi, wa arfaquhum wa arhamahum bilmar'a, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu ambaye anahurumia wanawake sana. Waqad daa sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha sura nzuri ya huruma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa analingania katika ila husni riayati albanat, njia nzuri ya kuwalea mabanati, walhifadhi ala huquqihinna, na kuhifadhi haki ya mabanati, ya kuonyesha huruma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala sallallahu alaihi wasallam, man ibtuliya min hadhihi albanati bishaiin kunna lahu sitran minan nar, yule ambaye atapewa mtihani katika kupata mabanati, kunna lahu sitran minan nar, mabanati wao ni sitara ya mtu katika kuingia motoni. Yani maana yake Wao watamsitiri mtu kutoingia motoni, mtu ambaye atawalea malezi mazuri, huruma ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa ausa sallallahu alayhi wasallam annasa birahmati almar'a, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amehusiwa wote kuwahurumia wanawake, kama saha anhu sallallahu alayhi wasallam inda Tirmidhi wa Ibn Majah annahu qala istawsu bin nisa'i khaira. Istawsu, usieni, shikamaneni, bin nisa'i khaira, usianeni kwa kuwatendea wanawake wema. Fa innahunna indakum awan, hawa wanawake ni madhaifu kwenu, dhaifat asirat, wa haqqul asiri, wao ni matekwa, yani maana yake tumewaoa, ni mabanati zetu, ni dada zetu, ni mama zetu, akina nyanya zetu. Wa haqqul asiri an yurham, na yule matekwa lazima ahurumiwe, na wanawake wanatakikana kunini? Kuhurumiwa. Usiwe ni mtu ambaye ni wa kuwakejeli, kuwadharau, kuwapiga, kuwakufanyia kila aina ya madhila wanawake. Wadaa sallallahu alayhi wasallam ila rahmati rajuli bi ahli baiti, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ameomba dua kwa yule mtu ambaye ana huruma na watu wake wa nyumbani, familia yake, walutfihi watarahumi baina al-usra, na watu kuhurumiana baina ya familia. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha arada Allahu azza wa jalla bi ahli baitin khairan adkhala alayhim ar-rifqa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Mwenyezi Mungu akitaka kheri kwa ahli baitin, kwa watu wa nyumba, usra, familia fulani, akitaka kheri ndani ya ile familia, adkhala alaihim rifqa, Mwenyezi Mungu huwaingizia rehma, huruma, wanakuwa na huruma baina yao. Leo hii familia nyingi zimesambaratika, familia nyingi zimetawanyika. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna huruma. Baba hana huruma na mama, mama hana huruma na baba, baba hana huruma na watoto. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha, yeye Mwenyezi Mungu, idha arada Allahu azza wa jalla bi ahli baitin khairan, Mwenyezi Mungu akitaka kheri katika watu wa nyumba, adkhala alaihim rifq, Mwenyezi Mungu huwaingizia nini? Huruma. Rawahu Ahmad. Wa kana sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuonyesha sura nzuri ya huruma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na mfano mzuri na ruwaza njema ambayo mimi na wewe tunatakikana kuyaiga. Fa an Anas radhiyallahu anhu, amepokelewa kutoka kwa Anas qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa fi safarin, katika safari. Wa kana ma'ahu ghulamun aswad, na alikuwa na kijana mweusi, yuqalu lahu Anjasha. Huyu kijana anaitwa Anjasha, anaitwa Anjasha. Yakhdu, alikuwa anatembea haraka haraka. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia waihak ya Anjasha, ewe Anjasha, ruwaidaka bil qawarir, tembea polepole na qawarir. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa mfano mzuri, anaoita wanawake qawarir. Leo hii vijana ndio wanatumia hiyo mfano, wanasema mwanamke anakaa kama nini? Chupa. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rifqan bil qawarir, pole pole na wanawake. Wazungu wanasema handle with care, pole pole, kuwa na huruma. Waqad raa sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amechunga dharfa almar'a wa rifqa wa rafiqa bihaliha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amehurumia hali ya mwanamke, wa rahimaha hata fi sala, hata katika sala. Fa an Abi Qatada radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alaihi wasallam, amepokea Abu Qatada kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam qal inni la aqumu ila salah, Mtume anasema mimi husimama nikiswali.
Wa ana uridu an utawila fiha, na mimi huwa nataka kurefusha sala. Fa asma'u bukaa as-sabiyi, nasikia kilio cha mtoto. Fa atajawazu fi salati, na fupisha swala yangu. Karahiyata an ashuqa ala ummi, kwa kuchukia mimi nimfanyie mama wake awe apate ugumu katika anataka kuswali na huku moyo wake iko katika kuangalia kilio cha mtoto wake. Angalia hata katika swala Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweka huruma ndani yake, anahafifisha sala kwa sababu ya mtoto analia, ili mama apate nafasi ya kumtuliza mtoto na kumnyamazisha mtoto. Angalia, hii ni huruma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mwanamke. Fahal fil alam, je, katika dunia ahadun asha lilmar'ati aban hanunan, he, katika dunia kuna mtu ambaye kwamba anaishi kwa sababu ya mwanamke kama baba mwenye huruma, wa zawjan kariman, na mume mwema kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa akhan wafiyan, na ndugu mwenye kutimiza ahadi kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia katika sifa yake, aban hanunan, ni baba mwenye huruma, wa zawjan kariman, na mume mwema ambaye kwamba kila mwanamke alikuwa anatamani kuwa mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisoma katika Suratul Ahzab, kuna wanawake wamekuja kuwa wanataka mtume waoe kwa sababu ya tabia mzuri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo hii kuna wanawake wanasema sitaki kuolewa, wanaume ni wabaya, kwa sababu ya muamala mbaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam kariman, alikuwa mkarimu, zaujan kariman wa akhan, na akija upande wa ndugu akhan wafiyan, kwa dada yake, wa ibnan barran, na alikuwa ni mwana mwema kwa upande wa wazazi, mama yake, wa murabbiyan, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mlezi, raiyan, mwenye kutizama hali ya watoto, akiwa na watoto wa kike, wa imaman hadiyan, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kiongozi, imamu, hadiyan, mwenye kuongoza. Hakuna katika dunia mtu kama huyu illa rasulul inaya alilahia, ila bali ni mtume ambaye ako pamoja na uoni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa mab'uthu rahma rabbaniya, na yule ambaye ametumilizwa na rehma ya Mwenyezi Mungu salawatullahi wa salamuhu alayhi. Hakuna mfano wa mtu kama huyu katika dunia, Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wafadat rahmatuhu sallallahu alayhi wasallam, na rehma ya Mwenyezi Mungu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inazidi kumiminika ala al-atfal, kwa watoto. Leo hii kuna watu hawana huruma na watoto, wanaua watoto, wanapiga watoto, wanaacha watoto na njaa. Haki ya watoto leo hii haipo. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fakana yaghmuru qulubahum hananan, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajaza katika nyoyo ya watoto huruma, wa birran wa lutfan, na wema na huruma. Wayamlau arwahahum hudan wa nuran wa basira, watoto walikuwa wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo hii kuna baba akiingia nyumbani watoto wanatoroka, kila mmoja anatafuta njia penye atajificha. Leo hii msikitini watoto wakimuona mtu fulani wanatoroka, wanamuogopa. Mtume sallallahu alaihi wasallam huruma yake kwa watoto ilikuwa. Leo hii kuna watu hawana huruma na watoto, anampiga mtoto kama nyoka. Hii si tabia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayarhamu arwahahum hudan wa nuran wa basira. Wa min mashahidi rahmatihi sallallahu alaihi wasallam, na miongoni mwa mashhad picture, tuangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na huruma vipi na watoto. Ma thabata fi lhadithi sahih annahu hamala hafidatahu, Mtume amebeba mjukuu wake Umama bintu Zainab, wa hiya tifla, na ni mtoto mdogo. Wasalla binnas, Mtume amebeba mtoto na anawasalisha watu, imam. Leo hii kuna msikiti taridhia imama ambebe mtoto anawasalisha, itazua nini? Mtafaruku.
Wasalla binnasi salata alfaridha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambeba mjukuu wake na anaswalisha watu swala ya faradhi. Wakana idha sajada wadaaha, alikuwa akisujudu anamuweka chini. Wa idha qama rafaaha, na akisimama anamuinua. Mtume anaswalisha watu, amebeba nani? Mtoto. Leo hii kuna watu wakali wanakufukuza na mtoto wako msikitini. Hananan biha, huruma, wa shafaqatan alaiha wa rahmatan bi ummiha, kuhurumia mama. We baba, leo hii unabeba mtoto kumsaidia mama. Kuna akina baba hata hataki kubeba mtoto. Liannaha shughilat, na kwa sababu mama wa mtoto Zainab alikuwa na shughuli. Wakad hanati swala, na wakati wa swala imefika. Walau tarakaha sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam angemuacha yule mtoto na mamake, la shaqqa alaiha, ingekuwa mambo magumu. Fa akhadhaha ma'ahu ila, amebeba yule mtoto ameenda naye msikitini. Leo hii tunafukuza watoto msikitini, ndio sasa watoto wanabaki wako katikati. Nyumbani ameambiwa aende msikitini, msikitini amefukuzwa, anabaki wapi? Katikati. Msikitini, nyumbani hayupo, msikitini hayupo, katikati. Ndio tunapata majanga, watoto wanapotea, watoto wanaharibika kwa sababu ya hayo. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alimchukua mtoto akaenda naye msikitini kuonyesha huruma. Wa huwa qaidul umma, na yeye ndio kiongozi wa umma, wa imam annas wa imamu nnasi fi salatihim, na yeye ndio imamu wa watu katika swala. Fayali hadha alkhuluq nabil, hakuna tabia nzuri kuliko hiyo. Walihadha almashhad alhayy, na hii katika mashhad ambayo kwamba ni hai, la yamna huni min adhakira, isinitoke katika dhakira. Almashhad alladhi yusilu min khilalihi sallallahu alaihi wasallam darsan amaliyan, darsa ya kivitendo, liummatihi arrahmatihi wa rifqihi, rehma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na huruma yake. Hii inatuonyesha huruma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watoto. Katika kipindi kijacho tutaendelea kuonyesha mandhar ya rehma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na huruma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watoto, ili tupate mimi na wewe tupate kumuiga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tukisema Muhammadun sallallahu alaihi wasallam rahiman. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.